Aidina watoto wote minal faizina. ZBC imejitolea kwa kuwapa watoto wetu mikono ya Idi. Mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu leo hii hapa niko maeneo ya Kama, ambapo hapa basi nimekuja katika pirika zile zile katika viwanja vya sikukuu. Kumbuka tu kipindi hiki ni sikukuu na watoto viwanjani. Ili nisikupotezee muda, basi hapa nimekutana na anti ambaye kwa kweli mashallah kapendeza kwa kweli. Hem, subiri kwanza, kaa kwa huku maana hivyo ulivyopendeza sikupatii picha mashallah. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Barakati laidi.
Takabal minna wa minkum.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Joha Shaban Masudi.
Joha?
Shaban Masudi.
Unakalia wapi?
Niko Jumbi ipa.
Mashallah, umependeza.
Asante na we pia.
Haya, asante. Haya, niambie umefikaje hapa? Una kazi maalum ambayo unaifanya? Mimi nimekudaka tu.
Ni kweli. Mimi ni mfanyakazi wa eneo hili na niko katika vyakula.
Okay, haya niambie, majukumu yako katika vyakula vipi, pirika pirika za watu na nini na nini, labda pengine ukiangalia kuhusiana na bei au ukiangalia mfungo mosi uliopita na mwaka huu mfungo tatu, unalinganisha hayo?
Tunashukuru bei zetu za kawaida tu. Ehe, na kwa kweli watu alhamdulillah wanaingia kwa sababu kiwanja hichi kinajulikana na wanakipenda kwa sababu ya usalama, pembea kama unavyoona kuna swimming pool kwa ajili ya watoto. Kwa kweli tunashukuru kiwanja chetu ni kizuri na karibuni sana.
Haya, asante. Na biashara zinasemaje kwa kipindi hichi ukilinganisha na mfungo tatu?
Biashara zinaendelea vizuri, tuko vizuri. Alhamdulillah. Naam,
Haya, tuma salamu japo kwa watu wawili watatu.
Asante sana. Mimi natuma salamu sana kwa mama yangu Fatma Saidi aliyekuwa Mwembe Tanga. Natuma salamu kwa mdogo wangu Zeshia Shaban Masudi. Natuma salamu pia kwa mume wangu kipenzi Alhabibi alikuwa Jumbi. Nampenda sana.
Asante sana. Kila la kheri, siku njema.
Asante, asante.
Umefurahi eh?
Na mimi pia.
Haya, kila la kheri. Na mpenzi wangu mtazamaji, asante. Kaendelee na majukumu yako. Haya. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu hapa tuko viwanjani maeneo ya Kama Queensworth, ambapo hapa basi niko watoto nakwambia wanaogelea, ambapo hapa hii ni swimming pool. Hello, Hello. Wewe unaona baridi we. Msirushe maji basi kwanza, subirini. Msirushe maji, nitaroa hapo anti. Anti ataroa, sawa eh? Mnaomba njoo. Mmoja hapo tusimame. Haya, unaitwa na?
Azhad Abdul Wahid.
Msirushe maji eh? Unaitwa nani?
Azhad Abdul Wahid.
Haya, unakaa wapi we baba?
Fuoni mambo sasa.
Umekuja toka saa ngapi?
Nimekuja saa 6.
Saa 6. Toka saa 6 unaogelea.
Aha.
Mpaka sasa hivi.
Tulipofika saa 6 ilikuwa kuogelea bado, tulikuwa tunakula, sasa hivi ndo tayari kuogelea.
Kuogelea ilikuwa imeanza saa Kuleta nani hapa?
10. Kaleta mama.
Unajisikiaje kuogelea lakini?
Vizuri.
Bora hapa ungeenda zako kukaa kule ukala mishikaki na chips kuliko kuogelea.
Kuogelea hapa maji yake masafi kwanza, alafu napenda usafi wake pia, unaogelea kwa amani kabisa.
Okay, asante. Tuma salamu kwa rafiki zako wawili watatu na alafu unawaambia nini?
Salamu zangu kwa rafiki yangu Mahad, naambia karibia Sea Cliff. Kwa rafiki yangu Imrani pia karibia, na Muhammad Saleh, karibuni Sea Cliff.
Haya, asante, kila laheri baba.
Asante.
Kuogelea huyo. Njoo mami na wewe njoo. Toka kwanza kwenye maji kidogo. Haya, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Haya, subiri baba na tutaongea. Sawa, barakati lai.
Laidi na faizina kana na kimya jesin.
Sasa unaogelea alafu unaniambia mengi kuona kimya, pesa huna kweli wewe hivyo. Njoo unaambia unaitwa nani?
Awatu Saleh.
Unatokea wapi mami?
Fuoni mambo sasa.
Fuoni mambo sasa, umekuja toka saa ngapi?
Saa 6.
Mashaallah, toka saa 6. Unaogelea tu.
Tulipofika hapa alikuwa kuogelea bado, ndio sasa hivi tayari.
Sasa sasa hivi basi tena ingekuwa ungetoka tena ukaenda kukaa kitako ukaala.
Bado.
Kuleta nani hapa?
Shangazi.
Tuma salamu.
Natuma salamu kwa rafiki yangu Muhammad Saleh kwamba karibuni Sea Cliff. Natuma salamu kwa rafiki yangu Diki, karibuni Sea Cliff. Natuma salamu kwa rafiki yangu Musne Koba, karibuni Sea Cliff.
Haya, unaambiaje wote hao?
Naambia natakia sikukuu njema.
Haya.
Bye.
Asante.
Haya, ZBC leo iko moja kwa moja eh. Haya, naambie.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mbona unatetemeka? Naona kaa una baridi baba. Hiyo miwani ya macho eh. Ah, basi vua eti nikuone. Mimi nilifikiri ya macho. Ah, alafu utampa saa ndugu yako eh. Kaka yako eh. Ah, kaka yake. Haya, naambia unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Saleh.
Ah, unakaa wapi we baba?
Nakaa Fuoni Mtundani.
Unatetemeka kwa baridi, toka humo. Eh? Toka basi tena.
Sitoki lake ile sifuli kama hili nzuri. Sifuli kama hili. Sijai kuliona sifuli kama hili.
Mashallah jamani, watoto wengi eh? Hapa wote hapa ambao nimezungumza nao kwa kweli wanaisifia swimming pool hii hapa ambayo iko hapa maeneo ya Sea Cliff kama ambayo wanaita wenyewe Queens Walk, lakini sasa wanaisifia watoto kwamba wanasema iko vizuri, ni safi, wamekwenda swimming tofauti, lakini wanasema kwamba hawajawahi kuiona swimming hii kwa kuogelea, yani kuwa safi kabisa. Haya, tuma salamu baba.
Naandika kwa salamu kwa Mudathir Ramadhan Haji, kwa Ajmal na kwa Msadiq Abdul Wahid.
Unawaambiaje?
Wasiaje kuja Sea Cliff, wasiende siku yoyote isipokuwa Sea Cliff.
Anatetemeka jamani, lakini watoto hawa, nenda basi kaogelee. Huyo. Nani mwingine? Mmemaliza? Ushamaliza? Muswadik, hamtaki tena eh? Baba, anjo, mwache. Mwache. Musadik eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barakati laidi.
Laidina.
Haya, niambie unatoka wapi wewe?
Natoka Fuoni mambo sasa.
Siku nani mfungo mosi. Ulikuja hapa?
Sijaja.
Mfungo mosi ulikwenda wapi?
Nilienda Mnazi Mmoja na Kisakasaka.
Ah, hamna swimming kwani Kisakasaka?
Kisakasaka lipo.
Lakini
baya.
We. Haya, tuma salamu.
Namsalimia rafiki yangu Aisar na namsalimia rafiki yangu Muhammad na Mukhtar.
Wanase haya, unaambia nini wote?
Naambia wapate wito wa kuja Kisakasaka, wa kuja Sea Cliff.
Maana Sea Cliff ndo nzuri kuliko siku.
Haya, asante. Haya, nakwambia niko na watoto wangu wazuri kabisa. Oh, bye. Eh? Ah, we utaambiwa tu umeonekanwa, utaambiwa tu sawa. Ah, naam, wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, basi leo hii hapa tuko maeneo ya kama Sea Cliff hapa ambapo kuna kiwanja kikubwa tu hapa ambapo watoto hapa, nimetoka kuzungumza na watoto ambao wako kwenye swimming. Sasa hivi nimemkuta mami wangu mzuri, msimama basi mami. Kapoa, kipochi. Simama usikae, umependeza hivyo alafu ukakae mtoto wangu mzuri. Kweli hiyo? Eti mashallah. Kwanza hichi kipochi, hebu subiri kwanza. Hebu kivae kwa huko kishi kipochi. Jamani, kipochi kizuri mashallah. Kipochi kwa kununulia nani kwanza kipochi chako kizuri?
Mama.
Mama anaitwa nani?
Barke.
Barke. Anakaa wapi mama?
Mbuzini.
Mbuzini. Basi mwambie ansema Anti Sada na yeye umnunulie kama hichi.
Haya.
Au nichukue hichi meleo?
Aa.
Nichukue hichi.
Niachie mie.
Kumbe, kwani we mchoyo?
Aa.
Si mchoyo?
Ehe.
Sasa mbona hutaki nichukue mie? Utaniletea chengine?
Ehe.
Au utamwambia mama?
Ehe, nitamwambia akununulie.
Anunulie.
Ehe.
Haya, niambie. Jana ulienda sikukuu wapi, viwanjani wapi?
Zanzibar Park.
Tena umeogelea?
Aa.
Hujaogelea jana?
Ehe, sikuwahi.
Kwani au ulichelewa kwenda? Ulichelewa eh?
Ehe.
Lakini leo baadaye unaogelea au?
Nishaogelea.
Aka, ushaogelea. Hapo tayari ushaogelea, ushavua nguo, ushavaa nguo nyingine. Kwani sasa hivi tayari kwenda zako? Angalia mbele. Kwani sasa hivi tayari kwenda zako?
Bado.
Mpaka saa ngapi?
Saa moja moja.
Tena unapanda daladala?
Aa.
Unaondoka na gari?
Ehe.
Yana?
Yanko.
Yako ya anko. Ah, basi na mimi mtamchukua au?
Hai.
Au na mimi nirudi kwa miguu kazini?
Aa.
Manake usafiri shida, nirudi kwa miguu.
Haya, wale shoga zako wale unaosoma nao, hebu watumie salamu.
Nawasalimia shoga zangu.
Na nani? Wataje basi kwa majina mami. Una piopio umefanya nini mtoto wangu mzuri? Kwani we mtundu?
Nimetumwa mbirimbi nikaanguka.
Hebu ngoja sasa, subiri Mungu wangu. Mbona mfuko, toa mfuko, toa mfuko. Naomba mimi mfuko. Umetia nini humu?
Maji.
Maji. Umetia humu? Maji ya kunywa eh. Ukiona kiu unakunywa, si ndio? Sasa mbona mkono mbovu babangu mzuri, alafu tena umeubebea maji? Kwani umekuja na nani?
Na mama.
Si mama ingebeba yeye. Au ndo unafanya mazoezi eh? Au umeambiwa ufanye mazoezi eh? Niambie sasa ilikuwaje mkono, nieleze vizuri, umeumia na nini? Kama mtundu nitajua mbirimbi. Ehe, ulikuwa
Nimetumwa
umetumwa na nani?
na bibi yangu
Ukachume baadaye tena.
nikaanguka.
Ukaanguka, lakini ulianguka kwa bahati mbaya eh? Au kulikuwa kuna mtoto ambaye alikusukuma? Ulianguka kwa bahati mbaya eh? Bibi alikutuma mbirimbi, lakini baadaye tena wewe ukaanguka kwa bahati mbaya, ukapelekwa hospitali. Lakini sasa hivi si afadhali? Haya, Mungu atakusaidia baba, sawa? Haya, Mungu atakusaidia, ni bahati mbaya eh? Haya, lakini baadaye uwe mwangalifu, sawa eh? Ehe, kwa sababu usije ukaja ukaumiza tena. Sawa mtoto wa mzuri mzuri. Haya, asante baba eh? Haya, asante. Haya, asante mtoto wangu mzuri. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu basi leo hii niko maeneo ya hapa kama Sea Cliff hapa, ambapo kama unavyoona, yani haina hata haja ya kukuhadisia kilichopo mbele yangu. Unaona pirika tofauti hapa, wazee kaondoka maskini nyee, wazee, watoto, wazazi, yani pirika nakwambia, watoto wamefurahi. Alaikum salam baba, ujambo? Mzima? Naomba kwanza hapa baba kansalimia. Sogea mami tukae wote. Njoo baba. Njoo mwanangu mzuri. Njoo. Asogea hapa. Kanisalimia hapa, hata nilikuwa sijamuona maskini, pengine anataka kuzungumza. Simama, simama basi. Simama. Toka hapa kidogo. Pengine anataka kuongea na Aunti Sada. Elekea huku basi. Nataka kuongea na Aunti Sada. Mimi naomba ikofia kwanza kidogo baba yeke hivi. Haya. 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 Niambie unaitwa nani?
Nurdi.
Nani?
Nurdi.
Nurdin. Haya, toa basi kidole mdomoni. Ehe, unakaa wapi Nurdini?
Komba mvua.
Mami, au ndoka kwanza nazungumza na kaka yako eh? Kaka yako? Haya, nazungumza naye kwanza. Ehe, unakaa wapi weye?
Komba mvua.
Kiomba mvua. Kakuleta nani sikukuuni hapa?
Halo.
Halo, halo nani vile? Toa nguo basi, sile nguo, angalia mbele.
Halo Nema.
Halo?
Nema.
Halo Neema. Mbona nimekuona juu ya meza hapo? Ulikuwa unafanya nini?
Eh?
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unakula machips eh? Ulikuwa unafanya nini?
Sifanyi kitu.
Ulikuwa umekaa tu. Lakini unasubiri baadaye unaletewa machips na halo Neema ndio eh? Yule rafiki yako unaosoma naye chuoni anaitwa na?
Eh?
Yule unasoma chuoni? Chuo gani?
Chabinia.
Acha binia. Yule rafiki yako anaitwa nani?
Musa.
Musa. Mwambie basi Musa, mimi niko hapa, si Cliff kama.
Musa niko hapa Sea Cliff kama.
Haya baadaye. Haya asante. Mami nataka kuongea na Aunti Sada. Eh. Nakwambia kaka hapo anamsubiri kakake akanambia na mimi anti, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mzima.
Nzima.
Nguo yako kakununulia nani nzuri?
Baba.
Mashallahu. Mama anaitwa nani?
Semzu.
Na hapa kakuleta na?
Alo Neema.
Ushapanda mapembe ya tele? Hujapanda bado? Mpaka baadaye ndio eh?
Aha.
Hai basi wewe unasoma chuoni kwani?
Aha.
Unasoma sura gani? Ukinidanganya mimi nitakujua. Haya, naambia unasoma sura gani?
Ali.
Eh?
Ali.
Alifu. Asoma audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asoma. Soma basi, anza hiyo alifu. Eh? Asoma alifu. Soma basi. Au umesahau? Umesahau kidogo eh?
Haya basi sawa, baadaye. Haya.
Haya.
Asante. Haya mtoto wangu mzuri. Hichi kikoba chako eh? Basi kivae. Vaa kizuri au nivae mie Anti Sada? Kama nivae mie niambie, nivae mie. Kikoba chako nakwambia kizuri. Haya asante, baadaye sawa? Haya, naam, wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu bado naendelea kwa nipo maeneo ya hapa hapa. Leo tunaitembelea maeneo ya Kama au Sea Cliff mjini hapa Zanzibar. Na mpenzi wangu mtazamaji hapa yani siamini mpenzi wangu mtazamaji, siamini kwa nilichokiona. Hii mpenzi wangu mtazamaji inaitwa siamini kwa nilichokiona. Mimi natulia hapa, yani utajijibu mwenyewe, hususan yule mfanyakazi wa shirika la utangazaji Zanzibar atasema hapa kuna kitu gani? Asalamu alaikum.
Salamu, jambo.
Alhamdulillah sheshe.
Jeche, habari za sikukuu?
Amen, namshukuru Allah, barakati Eid.
Ni minal faizina, nini habari zaidi?
Alhamdulillah, za kwako, za mapumziko, za familia.
Alhamdulillah, za siku nyingi tuna nyie.
Amen, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpenzi wangu mtazamaji, huyu alikuwa mfanyakazi wa shirika la utangazaji Zanzibar. Sasa hivi tayari ameshastaafu, si ndio eh? Lakini bado naamini kwamba yale yote ambayo katoka nayo pale shirika la utangazaji Zanzibar bado anayo. Tulikuwa tuna shida, tutampigia simu kumtafuta na mengi mengineyo. Haya, mimi niambie hapa sasa hivi, he? Umewaleta watoto wajukuu?
Wallahi hawa watoto wangu hawa wawili hawa wadogo, lakini kwa kweli ndo tunaendelea na maisha, kwa sababu kwa hivyo ukipata riziki yako kwa mtoto hata akiwa vipi bado anakuwa mtoto wako.
Okay.
Kwa hivyo tuko na watoto.
Okay. Ehe, haya sasa kwanza ngoja nizungumze na watoto huyu na huyu, si ndio? Asalamu alaikum mami.
Jambo.
Eh?
Jambo.
Ujambo mzima? Sana. Unaitwa nani?
Intisar.
Intisar. Unakaa wapi?
Kibweni.
Haya, ndo kakuleta baba hapa eh? Ushakula machipsi yako tele?
Bado.
Bado eh? Baadaye kidogo, si ndio? Kwanza umekaa unapunga upepo na baba eh? Haya, tuma salamu basi japo kwa watu wako wawili watatu, mashoga zako, alafu unaambia nini?
Nasalimia.
Ehe, unaambia nini? Unatakia sikukuu njema. Haya, asante, tunakupenda eh. Haya, ngoja kwanza niende na mtoto wake mwingine. Baba, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ujambo?
Jambo.
Barakati laidi.
Aidina minal faizina.
Nikikuona kimya, mapesa unayo tele? Ehe.
Sina tele.
Wewe anakupa baba, si ndio?
Eh.
Haya, niambie, sikukuu ya mfungo mosi ulienda wapi?
Sikukuu nilienda mili nane.
Ulienda wapi?
Mili nane.
Meli nane.
Eh.
Lakini na leo umekuja hapa, si ndio?
Eh.
Unazionaje ya mfungo mosi na hii ya leo?
Bora hii ya leo.
Kumbe umepata upepo hapa, si ndio?
Eh.
Haya, wewe unaitwa nani vile uliniambia?
Anwar.
Nani?
Anwar.
Anwar eh. Haya, tuma salamu kwa rafiki zako wa skuli na chuoni, alafu waambie unaambia kitu gani?
Mimi sina salamu.
We wapelekee salamu. Kwani una rafiki we mtoto wangu mzuri?
Nao.
Basi waambie tu, wataje kwa majina.
Nawapenda tu.
Unawapenda eh? Na unawatakia sikukuu njema, si ndio?
Eh.
Copyright mashallah hapa na alikuwa boss wangu Hamis Fakiwa na mwita. Haya, tupe neno zuri watu wa ZBC.
Mimi furahi sana nimekuoneni leo. Bahati nzuri tumekuja hapa Sea Cliff kwenye uwanja wa sherehe za watoto. Watoto wanaonekana wamechangamka, wako katika furaha kubwa, sihaba alhamdulillah, amani na utulivu hapa kabisa kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo mimi niwatakie sikukuu njema, waendelee. Najua sikukuu leo siku ya pili, lakini bado watu wanaendelea kuingia hapa, na kama unavyoona usione sasa hivi jioni hivi, sasa hivi patafurika hapa, mradi itakuwa hapana nafasi, kwa sababu hii iko mbali tu kidogo, lakini kwa ufupi watu wenyewe wanafurahia sana Kuja katika eneo hili kuja kufurahi katika sikukuu, hasa katika hizi sikukuu zetu sana za Kiislamu. Mara nyingi na kwa sababu inachukua muda angalau siku 4 mfululizo. Kwa hivyo tupo pamoja.
Haya, asante. Na wale wanaume wale walikoko majumbani ambao wametulia, wao wanashikilia yani wazazi wa kike, yani kwamba wapeleke tu watoto wapeleke, unataka kuambia nini?
Mtoto kwanza hana sharti, inategemea na wewe mwenyewe unavyomlea, kwa sababu watoto unavyowalea ndivyo wanavyokuona wewe mzazi wao. Ili kwanza wafurahi na wewe, na halafu wanapendelea zaidi yule ambaye anawapenda watoto, basi mara nyingi wanapenda kufuatana naye kila pahala. Kama hapa sasa hivi mimi nimekuja nimewaleta watoto, lakini sio kwamba hawezi kuletwa na mama yao. Hakuna masharti kwamba tumepangiana kwamba we kesho, watoto wenyewe tu wakishakuamua, na kwa sababu pengine chombo cha kuwaleta natumia mie, basi wao wenyewe baba twende pale fulani, baba twende pale fulani. Kwa hivyo wasing'ang'anie watu tu kwamba mimi sina nafasi, mimi sina hivi. Huu wakati wao na sisi upo kwa wakati wetu, tulikuwa tukichangamka na tukichangamka na wazee wetu. Kwa hivyo alhamdulillah, tuendeleze hilo nafikiri.
Basi sawa, asante sana, nakutakia sikukuu njema.
Haya, na nyie pia asante sana.
Yaani sikuamini kwa nilichokiona, nimefurahi sana. Tumemwona hapa, alikuwa mweledi wa shirika la utangazaji Zanzibar, walikuwa wakimuita boss Khamis Faki, ambapo hapa leo tumemwona ameleta watoto wake katika kiwanja cha Sea Cliff, ambapo hapa kuna pirika pirika tofauti hapa. Watoto wamefurahi, naona pirika pirika, wengine wanakula, wengine wanapanda mapembea, alimradi yani katika furaha. Tuko katika kiwanja cha Sea Cliff kama yani raha kama nini. Salamu alaikum.
Salamu, jambo.
Jambo chechei.
Chechei wazima.
Wazima, barakati laidi.
Laidina mnanifaidhina.
Nikikuona kimya.
Nacho bado.
Yani raha kama nini. Haya, niambie. Alhamdulillah, naona unapunga upepo hapa, huna hata wasiwasi Haya, tuambie sikukuu unaionaje?
kabisa. Sikukuu nzuri. Sikukuu nzuri. Naona watoto walivyofurahi.
Ndio.
Wapo wanacheza wanazunguka. Na mimi baada ya kustaafu ndo nikatengeneza hichi kitu hichi. Mama akatengeneza, sio changu. Mama akatengeneza ili kukutana na watoto.
Okay.
Kama nyinyi mnavyofurahi na watoto hivyo, na sisi ndo tunavyo.
Okay.
Kwa hivyo kila sikukuu ikija basi tunaona watoto wanakuja hapa, tunafurahi nao, vijana wamevaa, wamechangamka.
Okay.
Kwa hivyo ndio tunaomba, unajua sisi wazee tukishastaafu, kabla ya kustaafu nilikuwa sina nafasi ya kufanya hivi. Lakini sasa baada ya kustaafu nayo nafasi kubwa tu ya kuzunguka zunguka, kuangalia watu, kuangalia jamaa na kadhalika. Kwa hivyo kwanza nimekuja nimekaa hapa Na upepo
na upepo, alafu leo mbali, mimi mwenyewe yani hapa najisikia raha, natamani kama sio
nakwambia.
Kuhusiana na mfungo mosi, sikukuu ya mfungo mosi na hii hapa ya mfungo tatu, kuna utofauti gani labda?
Mfungo mosi sikuja huko.
Okay.
Mara hii ndo nimesema hebu nije nikaangalie huko wanafanya nini hasa. Maana wakija hapo nyumbani hapo wananiambia tu kuna mashawarma, sijui kuna Lakini siyaoni.
Lakini huyaoni.
Sasa nikasema leo nije niangalie hii mashawarma imekaaje.
Ndio, kwaoneshwa au hujayaona bado?
Nimeonesha. Na mimi najua shawarma, nilikuwa najua shawarma za Dubai.
Basi, au pengine unaenda zako Forodhani unakula.
Kumbe Hata kwa Forodhani sijafika.
Unataka kuniambia sasa maisha yote hayo hujaenda kweli?
Forodhani bado.
Okay.
Bado. Unajua mimi kwenda Forodhani pamoja kwamba ni mstaafu lakini na watu wananisindikiza.
Haya, sasa nataka mimi utume salamu kwa watu watano na kupa ofa peke yako watano. Mheshimiwa huyu Balozi Seif Ali Iddi.
Watu watano hata nawajua tena sasa hivi.
Japo watatu lakini niridhike tu.
Basi.
Niridhike, yani nifurahi. Na naamini watu wakikuona wengine watafurahi.
Kweli? Basi salamu zangu nyingi ziende kwa watangazaji wote wa ZBC.
Asante kwa niaba yao.
Kwa niaba Wafanye kazi vizuri. Sisi ile ni redio yetu tunaipenda. Kwa hivyo wafanye kazi vizuri ili tufurahi. Kwa hivyo nawatakia kila la heri sikukuu hii ili wafanye kazi vizuri zaidi.
Basi haya, asante, kila la heri sikukuu.
Nawakaribisha kila mkipata nafasi basi mje mtukague.
Haya, sawa, asante basi.
Wewe unaionaje? Wewe unapaonaje hapa? Unapaonaje hapa?
Hapa zuri.
Haya, asante.
Basi baadaye sikukuu njema.
Haya, asante sana.
Haya, inshallah. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, leo hii basi hapa tuko katika viwanja vya Sea Cliff Kama, ambapo hapa basi mpenzi wangu mtazamaji, pirika pirika tunaziona hapa, watu wamechangamka kweli kweli, watoto furaha yao, yani wamechangamka hao, hata sijui ni hadisie nini. Mami, mami, namuona yuko kwenye Queen Worth. Hem, sogea huku basi, simama hapo. Hem tu njoo mami. Umependeza. Kipochi chako kisema. Chukue mie hichi. Nagega mie. Nikivae nzuri. Salamu alaikum.
Salam.
Toa sauti basi. Unaitwa nani?
Nushraiha. Nushraiha.
Anaitwa Nushraiha. Mie nikikuona nitakuita Nu, utaitikia huitikii?
Naitikia.
Kwa sababu Anti Sada jina lako halijui lote, Nushraiha eh? Ndio eh? Nushraiha nani?
Saidi.
Saidi, unakaa wapi wewe Nushraiha?
Michungwa Miwili.
Michungwa Miwili. Haya, niambie hapa kakuleta nani lakini?
Baba.
Kakuleta baba. Baba yeye yuko wapi baba?
Kaenda Sea Cliff.
Ah, yeye yumo humu, si ndo Sea Cliff hii umesikia eh? Haya, sasa niambie wale mashoga zako unaosoma nao chuoni wanaitwa nani na nani?
Yusfat.
Ehe, Yusfat.
Nurini.
Nurini.
Rukaya.
Rukaya. Bado tunaendelea.
Aiman.
Aiman.
Asfa.
Asfa.
Mwajuma.
Mwajuma. Mimi naendelea mashoga zake au mimi naendelea kwa hesabu Mwajuma. Wamemaliza eh? Haya, asante. Unaambia nini hao wote? Unawatakia sikukuu njema, si ndio? Haya, asante. Ngoja nitoe kipochi. Ngoja nikutoe kipochi chako. Usije ukasema Anti Sada kanichukulia kipochi changu, ndio maana nimekasirika. Usikasirike. Haya, nilikuwa nakukamatia eh? Haya, asante mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kumbuka tu leo hii basi hapa niko maeneo ya Sea Cliff Kama, ambapo basi pirika pirika kama unavyoziona watoto mapembea kumekucha. Yani wana enjoy kwa kweli mpaka unajisikia raha kabisa. Hali ya hewa iko vizuri kabisa, iko shwari kabisa, amani imetawala, yani hakuna fujo, hakuna tatizo la aina yoyote. Kama unavyoona watu wengine hapa wako kwenye foleni kwa kweli. Mapembea haya, kuna pembea tofauti tofauti hapa, ambapo hapa tuko maeneo ya Sea Cliff Kama. Jamani, haya mimi naomba kupita. Ah, hatari kweli. Anko, salamu alaikum. Naomba kupita, mlango wa kupitia uko wapi? Naomba kupita. Hii ndo foleni eh. Naomba kupita. Naomba mpite. Naomba mpige picha yangu upite ndani. Naomba uniruhusu nipite. Haya, asante. Apita. Salamu alaikum. Hali zenu? Hello mami. Umependezaje mashallah jamani. Hebu njoo kwanza mimi kabla sijaingia kule kwenye mapembea. Umependeza.
Asante.
Ehe, nilikuwa ndo nasubiri utanambia asante au hunambii. He, kakusuka nani kwani?
Kama
Muangalie Anko Muhammad Fadhil, picha yako ipate toke vizuri, sawa? Unatafuna nini?
Pipi.
Naomba tu tema. Iteme. Ehe. Ai, mimi naitupa eh.
Haya, naambie tunapata kuzungumza vizuri sawa? Haya, naambie unaitwa nani? Hii saa au nini? Naomba. We nyosha mkono basi, nyosha mkono. Hii inaitwa Creative oye jamani, watu ma creative humu jamani. Kumbuka hii ni saa, lakini ndani yake mna nini? Mna pipi ila kashai nini hapa? Kwa nini hapa sasa umenini hivi mtoto wangu mzuri? Na hii saa hapa pipi zote umekula mwenyewe? Na hii na hii na hii na hii pipi, si ndio? Basi kamate pipi yako. Haya, sasa niambie unaitwa nani?
Lailati.
Unakaa wapi Lailati?
Nakaa kwa balozi.
Unakaa kwa balozi? Mashallah. Haya, niambie nywele, nakwambia nywele zako nzuri mashallah. Umesuka na jamani, mashallah. Jamani mi Anti Sada mwenzangu wa ghali. Haya mambo ya ghali ghali. Mi haya sijapata kuyaona, itabidi lazima niangalie. Mashallah eh. Mashallah, lakini nimekupigia mashallah. Hem, kaa kwa huko, elekea kwa huko kidogo, mpiga picha yangu aone nywele. Nipate nende kwa anti mwenzangu na mimi hapa akanisuke kama hivi. Wapi umesuka? Geuka hivi basi jamani, naangalia. Geuka hivi. Kakusuka na
Wanasuka mama.
mama. Choka kwa hapa. Mpiga picha yangu anambia Anti Sada unanipa shida, mtoto simuoni vizuri. Ananiambia vipi? Simuoni vizuri. Ha, niambie, he? Kakusuka mama? Mama yuko?
Uko pale.
Haya basi mwambie mama. Nisikilize basi. Hii ni hii saa ya pipi nipe mie. Mwambie mama anasema Anti Sada na yeye anakuja umsuke kama hivi, au nisije kusuka?
Je kusuka.
Nisije?
Uje.
Ah, nifikiri nisije, nilikuwa nishanuna. Ngoja nitamwambia nani? Anti Tahia. Anti Tahia, naomba unisikilize. Anti Tahia, naomba unisikilize, nataka nikulete Anti Tahia kama atanisikia popote alipo. Nataka Alwi naenda kumsukisha. Kapendeza mashallah. Kweli eh? Umependeza eh? Haya, washoga zako na nani watumie salamu. Eh?
Ilo pale.
Ah, naambia naitwa nani?
Anaitwa Sahla.
Eh?
Sahla.
Sala ndo shoga yako. He, Sala. Na mwingine
Maira.
Maira. Jamani mashoga, Sala, Maira na nani? Ndio wao anasema basi anaitwa Sala na Maira ndo mashoga zake.
Bas.
Ha, shika. Asante basi, mwambie mama anasema Anti Sada atakuja umsuke. Haya. Kwani wewe ulivyosukwa hujasinzia la hujalala hizo? Hujasinzia sa? Hujalala sa? Haya baadaye. Haya, asante. He, anaitwa mashoga zake Sala na Maira. Sala njoo nikuone. Jamani shoga eh? Ehe. Shoga yake mwenyewe anakuja ana Sala. Kumbe alikoko naye karibu. Sala. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Barakati laidi.
Laidina.
Ngoja kwanza, hii kakufunga nani mwenyewe? Mkanda au nini?
Mkanda huwa hapa sasa siwezi kujitia.
Ah. Eh? Ah, huwezi kujitia. Sasa mimi nikiufungua nifungie hapa, au mwenyewe ndio umetaka hapa mwenye fashion eh? Eh, unataka ufunge hapa. Basi mimi naomba nikufunge au fungue sasa. Mimi naomba nikufunge. Maana mwenzangu mimi nilijua Sala, kumbe umeufunga hapa vile usije ukaja ukakupotea eh? Kwani unakaa wapi wewe?
Mie nakaa Kisauni.
Unakaa Kisauni? Hapa kakuleta na?
Kaleta shangazi mamu.
Ah, shangazi mamwe. Wacha waiwache nguo iwache. Ai wache usiba. Mimi nakwambia hapa he, watoto wangu mimi nawapenda, sipendi wapate shida. Umefahamu vizuri eh? Watoto vipi? Anti Sada anakuwa hapendi wapate shida.
Wapate shida.
Kwa hiyo hapa mimi nilifikiri ile mkanda fashion. Sasa inakuwa hivi, usiukaze sana, sawa eh? Ukiukaza sana hapa we bado hujala chips, sawa? Umeona mkanda huo? Uache hivi hivi, usiufunge kwa pembeni eh? Na hii mwenyewe ushapendeza, umesikia? Haya, naambie sasa.
Haya.
Unasoma we?
Ehe.
Skuli ya Alharamain darasa la ngapi?
Alharamain. La pili.
La pili eh. Ticha ule unampenda ticha gani?
Ticha Sada.
Ticha nani?
Ticha Sada.
Tena.
Ticha Sada.
Na unazungumza naye anaitwa nani?
Ticha Sada.
Ah, mimi Aunti Sada.
Aunti Sada.
Unampenda kwa nini Ticha Sada huko skuli? Ana kitu gani hata unampenda?
Kwa sababu inakuwa ananisaidia katika majukumu magumu.
Kama
Mathi, kama kitendo cha mara au kugawanya.
Okay, unakuwa kidogo ukiwa huuelewi unafanyaje?
Namwambia ticha anisaidie kidogo.
Kwa hiyo hesabu unaijua sasa hivi afadhali vizuri tu. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili? Kwa vipi?
Yaani kama 1 time 1 1 au kwa Kiswahili moja mara moja moja.
Ah. Sasa mfano kama yule nani anti akikwambia, akikuona njiani akikwambia 20 times 20 au 20 times 2, utamwambia is equal
20 times 2. 20 times 2 is equal time. I don't know.
I don't know why.
Sijui.
20 unafanya hivi, 20 ni 20, si ndio? Times 2 equal, so unaanza ile 0 times 2 inakuja vipi?
0.
Ehe, kwa hiyo inakuwa vipi?
20.
20 mara 2 inakuwa 40. Unafanya 20 mara 20. Kwa hiyo 20 times 2. Sawa? It's okay.
Yes.
Haya, asante. Haya, tuma salamu.
Namsalimia mama kutoka Dodoma.
Anaitwa nani kwanza? Mtaje jina.
Maria.
Ehe, na mwingine?
Namsalimia baba kutoka Ulaya, Salum.
Ehe, baba yuko Ulaya. Akija nakuletea nini kutoka Ulaya baba?
Dairy Milk na keki.
Basi na utamkumbuka na Aunti Sada akikuletea? Au utakula peke yako? Utampelekea na shoga yako?
Nitampelekea na mashoga zangu.
Na mashoga zako eh? Na huyo Madam Sada ambaye anakusaidia skuli, si ndio? Haya, wote unaambia nini hao?
Naambia nakupendeni sana.
Haya, asante, kila la heri na wewe sikukuu njema.
Haya, asante.
Haya, bye.
Bye.
Okay. Na huyu mwenzangu kwanza ngoja nimchukue. Huyu kaka yako?
Mimi tayari siku zile.
Ah, kumbe. Ah, tulionana mfungo mosi. Haya, basi anasema yeye tayari siku zile. Basi. We tayari. Ha, naambia unaitwa na?
Naitwa Seif Juma Seif.
Nani?
Seif Juma Seif.
Unatafuna nini?
Ubani.
Hebu naomba hebu. Edition. Nilifikiri Edi Mubarak. Ah, naambie kakuleta nani hapa?
Hapa ndo ninapoishi.
Ah, okay. Watume salamu watu wawili basi. Pole. Watume salamu basi watu wawili au huna?
Nazo.
Au ambie. Nana ya salamu.
Mama na baba.
Unaambia? Unaambia vipi?
Nasalimia.
Haya, asante. Baadaye. Yuko wapi nizungumze naye? Mami au huyu? Njoo tukae basi baba. Chu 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 chu. Hai. Barakati laidi. Sema laidina.
Adina.
Ah, toa sauti usimwogope Aunti Sada. Haya.
Adina.
Unaitwa nani?
Ali.
Eh?
Ali.
Ali jina lako? Unakaa wapi?
Kijichi.
Anakaa Kijichi. Kakuleta nani?
Mama.
Mama anaitwa nani mama?
Halima.
Njoo. Njoo tuongee alafu. Haya, mwambie mama nakupenda.
Haya.
Ushamwambia? Haya, asante. Haya, njoo mami. Mami anazungumza huyo eh. Njoo we dada yake tuongee. Njoo tuongee. Nakwambia na chui wake mzuri, chui kapendeza. Mashallah, itabidi nikufuate mimi mami. Chui huyo mara nakuparura, huyu mpevu au mchanga huyu chui? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barakati laidi.
Laidina.
Unaitwa nani?
Isra.
Isra. Unakaa wapi weye?
Kibweni.
Unakaa Kibweni? Umekuja na usafiri gani?
Rava 4.
Ah, sio dadala eh. Ah, Rava 4 ya nani?
Anko yangu.
Ah, ya anko eh. Yeye yuko wapi anko?
Yupo kule.
Ah, nakusubiri. Umekuja wewe na ndugu yako huyo? Ah, mshapanda pembea tayari?
Ndo tunasubiri.
Ah, ndo uko kwenye foleni, si ndio eh? Ah. Haya, niambie wale mashoga zako wanaitwa nani na nani?
Ishra.
Yaani majina ndo hayo tu, yaani mimi majina mashallah. Na nani mwingine?
Nasra.
Ah, wewe unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Ah, unawaambia nini wote?
Natakia Idi njema.
Haya, asante, nakupenda eh. Bye.
Bye.
Haya, asante mtoto wangu mzuri. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji. Kwani anaongea? Si haongei? Basi muache. Kama haongei muache mami wangu mzuri. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu bado tuko maeneo ya hapa kama Sea Cliff, wenyewe wanaita Queen's Walk. Hello, mmepitia mlango gani? Ah, mlango ule pale. Ah, ngoja basi nipite na mimi watoto wangu wazuri eh. Ah. Baba, mbona umevua kiatu? Ngoja kwanza tuongee. He, jamani. Haya, baba vipi? Unataka kupita kwenda kule? Ha, pita basi. Njoo tuongee. Ah, tulia kwanza, panda hapa. Usiruke ruke ukamwangusha Anti Sada ukaniazirisha. Mimi mbona tena nimekuwa mimi mfupi jamani. Watoto wangu wamekuwa marefu. Ah, elekea huku basi, tusimpe shida anko Mohamed. Elekea huku, angalia kule. Kaa hapo. Umependeza mashallah.
Asante.
Haya, sawa alaikum.
Alaikum salam.
Barakati la Idi.
Laidina.
Na tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Haifat Hassan Ramadhan.
Haifat Hassan Ramadhani. Unatoka wapi wewe?
Natoka Mkunazini, Zanzibar.
Haya, tuambie mfungo mosi ulitembea au kutoka sikukuu ya mfungo mosi?
Nimetoka
Ulitoka sikukuu ya mfungo mosi na hii unalinganisha ipi iliyoko kidogo afadhali nzuri umeenjoy sana?
Mfungo tatu.
Mfungo tatu eh. Ii, kwa raha zako. Maana hapo ndo. Haya, tuma salamu.
Salamu yangu ya kwanza namtumia kakangu aliyekuwepo Dar,
Anaitwa nani?
Ahmad. Salamu yangu ya pili namtumia anti yangu aliyekuwepo Mtwara. Salamu yangu ya tatu namtumia baba yangu aliyekuwepo China.
Alikuwa wapi?
China.
Okay, unaambiaje wote?
Nawapenda.
Haya, asante basi, sikukuu njema.
Haya.
Haya, kaendelee. Baba Ancho. Haya, naambia unaitwa nani?
Shamir.
Ah?
Shamir.
Samir. Samir, unakaa wapi?
Chuni.
Eh?
Chuni.
Eh, umekuja na nani hapa?
Na mama.
Na mama eh. Haya, baadaye. Haya, asante mtoto wangu mzuri. Ngoja kwanza tukae hapa, nakwambia ngoja tupate hii background ya pembea. Kwa raha zenu yani jamani. Haya, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani mami wangu mzuri?
Naitwa Atika Abdalla.
Atika. Atika, unakaa wapi mami?
Mkauzi.
Haya, kwanza elekea huku kidogo. Choo, unakaa Uzi. Hapa kakuleta na Mama anaitwa na Ushapanda mapembea, ushakula machipsi, ushafanya yote?
mama. Ruzuna. Bado.
Kwani?
Kwanza tunaingia.
Ah, umechelewa kuja eh? Lakini hujachelewa hapo. Bado mapema, sawa? Mpaka baadaye baadaye kuna changamka, si mpaka saa 4 si sikukuu, si ndio eh? Haya, mashoga zako atumie salamu, alafu unataka kuambia nini?
Nataka kuambia kuja, mpendelee kuja michungwa miwili ni raha sana.
Haya, lakini wataje basi kwa majina.
Eh?
Wataje kwa majina.
Mashoga zangu?
Ehe. Wataona raha wakisikia.
Ashfaina, Hele, Ashmina, Maisam na Rahma.
Ehe. Umeona eh? Mashallah, yani watoto wote ninawaambia watume salamu. Kila jina alonipa mimi nakwambia silijui. Kila jina alolitaja ndo hivyo. Magumu majina mashoga zenu mahela.
Haya, asante.
Haya.
Nakutakia sikukuu njema mami wangu mzuri eh?
Asante.
Haya, usherekee kwa salama eh?
Haya.
Haya, asante sana na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kumbuka tu basi leo hii basi tuko maeneo ya hapa Michungwa Miwili kama ama Queens Walk, ambapo hapa basi watu mbalimbali wakisherehekea sikukuu hii ya Eid el-Hajj ama Eid el-Adha. Nikipanda hapa Messi nitamuonea nini? Leta ngusukume mie. Halo, moja, chu, mbili, kapendeza na wanja wake mwenyewe, tatu, jamani, moja, nakupa ofa eh? Mbili, tatu, nne, tano, mwisho. Mami, unaitwa na? Eh? Anasema Auntie Sada Na mimi nakuja nipa kwanja kama wako. Sawa? Mimi naondoka, hamna kulia, lakini nasema hivi, nakuja kumfuata mama yako anipake wanja kama huo. Wanja haya, njoo mchukue. Analia, anamwogopa Auntie Sada. Watoto wamechangamka vizuri. Alaikum salam. He, nakwambia hizo baskeli vipi hapo? Jamani, baskeli kinjo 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 kinjo. Endesha. Endesha. Haendesha, hawezi kuendesha. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hebu naomba cheka, nicheke kidogo, mcheke Auntie Sada. Mcheke Auntie Sada. Mcheke. Ngoja usisukume. Kakwambia nani? Hana mapengo chochote. Hebu cheka, cheka nikuone mimi. Nicheke basi. Kashancheka. Raha. Hebu cheke tena sijakuona. Usiseme mtu acheki hivyo, cheka. Unaona eh? Raha. Subiri usisukume, usisukume, naongea na baba, usisukume. Naambia unaitwa nani?
Arshad.
Arshad. Arshad nani?
Abdalla.
Unakaa wapi baba?
Nakaa kule.
Kule. Umepanda pembe anga?
Ndo kwanza hii.
Hii inaitwa pembe ya gani?
Baskeli.
Eh?
Tembea baskeli.
Baskeli kinjo kinjo. Nani akusukuma? Eh? Hamna anakusukuma? Nani anakusukuma?
Ana anayenishukua.
Mnaendesha wenyewe. Unao marafiki we skuli?
Eh.
Nani na nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim,
Husa
Musa.
na Husam.
Ehe, unawaambia nini wote hao? Sikukuu njema, si ndio? Unatakia sikukuu njema eh? Nakwambia mapengo yake mazuri. Mtoto wangu mzuri anakula machokoleti sana. Usinunue machokoleti sana. Nani anakununulia chokoleti au pipi?
Na wenyewe.
Sasa basi kidogo punguza, usile mapipi sana na machokoleti, meno yote yatakuja kutoka. Wewe unaitwa nani?
Arshad.
Arshad, utaja kwamba Arshad imemuona Arshad kawa kibogoyo hivyo anakula pipi na machokoleti sana, kwa hiyo punguza usile. Haya mtoto wangu mzuri kwa sababu ukila itakuja kuwa danger, itakuja kuwa danger, hatari, utatoka meno. Sawa, itakuwa vipi? Danger. Sawa eh? Haya, asante mtoto wangu mzuri. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu leo hii bado tuko maeneo ya hapa Michungwa Miwili kama Queens Worth. Niambie habari yako mami wangu mzuri.
Nzuri.
Barakati la Eid.
Aidina.
Nikikuona kimya huna unayo kweli?
Yes, sina.
Basi sogea kwa sekaja kakusukuma, sogea huku mami wangu mzuri. Haya, niambie unaitwa na?
Nurin.
Nurin. Nurin na?
Taufik.
Taufik. Unakaa wapi Nurin?
Na Kachukwani.
Nakachukua nikakuleta nani hapa?
Hapa nilikuwa nimekuja kwa anti yangu michungwa miwili.
Tena ukaona uje na huku, si ndio?
Ehe.
Haya, asante. Haya, niambie hapa.
Unaionaje sikukuu hii ya leo?
Nzuri.
Sana eh? Ushapanda mapembea we?
Ah. Ehe.
Au umekula chipsi weye? Huyu hajapanda mapembea, huyu kala machipsi tu na makuku na mishikaki.
Nishapanda.
Uongo? Au umepanda pembea gani umepanda?
Nimepanda. Ehe. Ile pale.
Ah, hii hapa. Na ipi nyingine?
Ehe. Na nikaswing pale.
Hii umeenda ku nini? Umeenda kuogelea kumbe?
Kuswing.
Ah, umeenda kuswing.
Ehe.
Haya, tuma salamu basi kwa watu watatu.
Mama yangu, baba yangu,
Wataje majina basi Nurini.
mama yangu Rukaiya na babangu Taufik.
Okay. Okay, unaambia nini wote hao?
Nawaambia Eid Mubarak.
Haya, asante.
Ah.
Kila la kheri, sikukuu njema eh.
Ah.
Haya, asante sana mtoto. Njoo basi tuongee. He, nakwambia raka. Mbona unamcheka Anti Sada tena?
Simcheki.
Nilifikiri unanicheka ninune mwenzangu. Haya, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Barakati laidi.
Laidina.
Unaitwa nani mami?
Naitwa Shamsa Mohamed Juma.
Shemsa Muhammad Juma. Unakaa wapi Shemsa?
Nakaa Michungwa Miwili.
Unakaa Michungwa Miwili. Haya, niambie sikukuu unaionaje?
Nzuri.
Mfungo mosi ulienda wapi?
Nilienda Zanzibar Park.
Ukaogelea, ukalama na machipsi tele.
Nilienda kufanya pembea tu.
Umepanda pembea tu.
Ehe.
Na leo hapa
Leo nimekuja
umepanda pembea au bado?
Bado sija.
Ah, hujaingia zamani sana eh.
Ehe.
Haya, tuma salamu basi kwa watu wako unaowapenda. Subhanallah. Tuma salamu basi.
Natuma salamu kwa mama yangu mzazi na kwa baba yangu mzazi.
Anaitwa nani wataje?
Anaitwa Ibtisam Ahmed Ali na baba yangu anaitwa Mohamed Juma. Nawapenda sana.
Haya, na unatakia?
Nawatakia sikukuu njema.
Haya, asante, nakupenda. Haya, asante sana mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Mami wangu mzuri hapa Ukht. Nimekutana na Ukht na kipochi chake kizuri kabisa. Kivue, naomba mimi nivae mie hichi. Si nichukue kwangu. Nikichukue mie au? Sema kwa mdomo nikusikie, nikichukua nsikichukue. Ah, basi haya, ngoja basi kwanza nivae. Kama nsikichukue navaa. Haya, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Barakati laidi. Rangi yako ya mdomo nzuri, mashallah.
Laidina.
Rangi yake ya mdomo nasema hivi nzuri, mashallah. Kakupaka nani rangi yako ya mdomo?
Mama.
Mama anaitwa nani?
Fatma.
Na nguo kakushonea nani? Kakununulia nani?
Mama.
Haya, sasa niambie, leo umepanda mapembe ya mangapi weye?
10.
Anazitizama.
10.
Yaani leo mtoto wangu wa kwanza ananiambia akapanda mapembe ya 10, ndo kwanza nisikie. Huyo umeyapanda sasa hivi. Basi umekuja mapema sana eh. Kuja saa ngapi?
Pale saa 11.
Pale saa 11 ndo umepanda eh. Ah, ndo umekuja. Unaitikia tu mami wangu mzuri, ndo umekuja, si ndio? Haya, tuma salamu basi mami wangu mzuri. Nani unampelekea salamu?
Mama.
Na unamwambia nini?
Anti nikasema nimpeleke salamu.
Haya, asante.
Haya.
Haya, mtoto wangu mzuri, ikiwa sasa hivi tena karibia tutafunga kipindi chetu cha watoto viwanjani. Kumbuka tu leo hii basi. Afande unanikimbia. Tuko maeneo ya hapa hapa, maeneo ya Michungwa Miwili hapa Sea Cliff, ambapo wenyewe wanaita Queen's Walk. Queen's Worth. Msogeni basi. Mi naomba msogee. Tupande pembea na watoto wangu wazuri, alafu tunaongea ongea. Shuu. Mimi naitwa Anti Sada. Umesikia? Unite Anti Sada, usinite mwandishi wa habari. Sema Anti Sada amekuja kucheza na watoto wangu wazuri. Salamu alaikum.
Kuntaya.
Barakati la Eid.
Tina.
Nicheke kwanza.
Nicheke tu tuzungumze, nicheke. Ah, cheka tena. Baba utaumia huo. Unaitwa na?
Naitwa Adam.
Eh?
Adam.
Adam we, Adam. Unakaa wapi we Adam?
Nakapuga.
Unakaa Vuga? Kakuleta nani huku kutoka huku mpaka Vuga?
Mama.
Toka saa ngapi umekuja?
Mpaka tangapi?
Saa 11. Ah, hamna foleni sana eh. Haya, tuma salamu kwa watu wawili. Rafiki zako wawili.
Rafiki zangu wa Juni. Dada.
Unawaambiaje wote? Unatakia sikukuu njema eh? Haya, asante. Nawapenda eh? Haya, asante mtoto wangu mzuri. Naam, wapenzi wangu watazamaji. Mungu wangu we. Kipochi. Kipochi cha mtoto wangu mzuri. Itabidi nimtafute. Kipochi cha nani hichi mami? Jamani, ingeenda kusema chako eh? Ampe, mwambie asante, nisamee kipochi chako mami, nimesahau. Anti Sada ingesema Mungu wangu kanchukulia kipochi changu. Anti Sada. Oh, eh? Anataka. Basi njoo tuongee tupate tufungie kipindi. Director wangu hapa ananiambia Anti Sada, ushamaliza muda wako, lakini hii inakupa nafasi ya upendeleo. Nimemaliza. Basi nyote mtaniambia unaitwa nani?
Farhia.
Nani?
Farhia.
Faria, na wewe?
Rushda.
Haya, mnakaa wapi?
Ngalawa.
Eh?
Ngalawa.
Ngalawa. Umekuja na nani hapa?
Na halo yangu.
Na halo yako. Halo anaitwa nani? Eh.
Mama Fa.
Mama eh. Naambie sikukuu nzuri. Umekula nini hapa? Au nyumbani umekula nini leo?
Nyumbani. Umekula wali kwa kuku.
Wali kwa kuku. Tizama, ukiondoka nakuja. Haya. Na wewe wali kwa kuku. Mwambie mama mwenzangu nakuja amekula kuku. Haya.
Haya.
Tuma salamu kwa watu wawili.
Mama na baba.
Unawaambia nini?
Nawapenda.
Na wewe?
Nawapenda.
Haya, bye. Usharizika? Eh? Bado. Mwenzangu utabidi mimi nije sikukuu nyingine. Hii anasema hajarizika sasa, labda nimchukue, nikuchukue kwangu eh? Kwa heri. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu leo hii nilikuwa niko maeneo ya hapa Michungwa Miwili hapa nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Hapa niko maeneo ya Michungwa Miwili hapa. Kumbuka tu leo hii tulikuwa tuko hapa maeneo ya Kama ama Michungwa Miwili, wenyewe wanazidi kuita Queens Wharf. Mimi sina la zaidi mpenzi wangu mtazamaji, nikutakie kila la heri na sikukuu njema, lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sikumtaja. Mpiga picha wangu ni yule yule Mohamed Fadhil, akinipiga picha vizuri pamoja na sote tukishirikiana hapa na fundi wangu ambaye alikuwa kwa nani direct pia Tahia Vuai Amer. Dereva ambaye ametuleta si mwingine ila ni Saidi Sekaya. Mimi nikutakie kila la heri, siku njema na sikukuu njema ya Eid al-Hajj ama Eid al-Adha. Asante na wapenda nyote. Asanteni sana. Bye bye.
عيد سعيد يا أحباب، فرحة تملأ القلوب. عيد.